Ambalo wakati wote alipokuwa mahali popote nchini na walipomwendea aliweza kuwasikiliza.
Majonzi unasikia huko watu navyo ambavyo wanalia. Huu ni msiba wa kitaifa, msiba wa Afrika, msiba wa dunia. Kila unayetazama unaona kuna kitu, kuna maumivu makali sana. Lakini Reginald Ndesika, katika haya tunayopitia, hebu ona kina mama hapa wanavyoomboleza, wanavyolia, wanavyoonyesha kwamba hawana matumaini tena. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maana tayari Tanzania imepata rais mwingine ambaye amechukua kijiti cha Dr. John Pombe Magufuli. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan atatuvusha, atatupeleka kule ambapo Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa anakusudia. Tumefika katika eneo la hapa karibu na
Ilemela, eneo la Ilemela karibu na DIT, na hivi sasa tunaelekea eneo la Sabasaba.
Ilemela, ndio.
Wananchi bado walioanza katika uwanja wa ndege wa Mwanza bado wako nasi, wanaendelea kusindikiza mwili, na wengine tuliowakuta njiani ni kitizama, naona maelfu ya watu wakisindikiza mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli kuelekea katika uwanja wa CCM Kirumba.
Na jiji la Mwanza ni moja kati ya majiji, mtazamaji unayetufuatilia na msikilizaji unayetusikiliza, jiji la Mwanza ni moja kati ya majiji ambayo kwa namna moja ama nyingine yameinuka sana katika suala zima la kiuchumi na maendeleo. Jana tulikuwa tunazungumza na mkurugenzi wa jiji la Mwanza, ndugu yetu Kiomoni Kibamba, akaeleza namna ambavyo serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, serikali ya awamu ya tano, ilivyoibadilisha jiji la Mwanza. Jiji la Mwanza ni jiji ambalo kwa sasa hivi ni jiji la tofauti sana ukilinganisha na miaka mitano iliyopita.
Naam, ni jiji la tofauti kabisa, hasa ukizingatia masuala ya miundombinu. Barabara hivi sasa zimeimarika kwa kiasi kikubwa. Kuna baadhi ya barabara miaka mitatu minne iliyopita zilikuwa hazipitiki kabisa na zilikuwa sio za kiwango cha lami, lakini hivi sasa zina kiwango cha lami na zina taa, ni zinavutia.
Na barabara hii ni moja kati ya barabara ambazo zamani zilikuwa ni korofi sana, hata ukilinganisha na ile barabara ambayo moja kwa moja unaingia Busweru. Hii barabara ilikuwa ni korofi, lakini tumeona serikali ya awamu ya tano, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ilihakikisha kwamba inaibadilisha jiji la Mwanza. Nilizungumza na naibu waziri wa ardhi ambaye naye ni mbunge katika jimbo la Ilemela, alisema kwamba ama kwa hakika serikali imebadilisha miundombinu ya jimbo la Ilemela, lakini hata hivyo mkurugenzi wa jiji la Mwanza alithibitisha hilo kwamba sasa hivi Mwanza ni lami, unatoka sehemu moja unaelekea sehemu nyingine lami. Ama kwa hakika jiji la Mwanza lilibadilishwa na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli.
Naam, barabara ambayo tutaifikia hivi sasa mita chache kutoka hapa, barabara ya Kiseke, hii iliyo mbele yetu upande wa mkono wa kushoto ni barabara ambayo ilikuwa korofi sana, lakini hivi sasa ni barabara iliyojengwa kwa kiwango cha lami na ina taa pande zote. Ni barabara ya kuvutia sana hivi sasa, Samahela. Na si hii tu, kuna barabara nyingine ambazo zimejengwa maeneo mbalimbali za wilaya Ilemela na Nyamagana ambazo hazikuwepo hapo mwanzo, lakini hivi sasa ni barabara nzuri na zinapitika wakati wote.
Reginald Ndesika, kinachonipa maswali kama mwanahabari wa TBC ni kwamba kila mmoja ameonyesha namna alivyokuwa na mapenzi na Dr. John Pombe Magufuli. Hebu tazama hao vijana, tazama hao vijana namna ambavyo wanakimbia. Tumetoka nao kuanzia kule uwanja wa ndege wa Mwanza, na kila unayemuona anaonyesha kwamba bado hajachoka.
Hii ni kwa sababu yule aliyetuondoka ni yule mtu ambao umemweka katika moyo wako. Hata wewe Reginald Ndesika ungeambiwa ufanye kazi mpaka kesho, ungefanya kwa sababu ulazimishwi, unafanya ili uenzi, kwa sababu alikuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa akionyesha mchango mkubwa kwetu sisi waandishi wa habari. Watu wanaimba, watu wanaomboleza, watu wanalia. Dr. John Pombe Magufuli sasa hayupo tena, amelala, amenyamaza na hata hawezi kusema tena. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Viongozi wa dini wamezungumza tangu siku ya kwanza ambapo Mama Samia alitangazia umma kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli amefariki. Viongozi wa dini wamejitokeza sana kuliombea taifa na wametuambia maneno mengi ya kutufariji kwamba tusiogope wala tusifadhaike. Mwenyezi Mungu anaitazama Tanzania. Mwenyezi Mungu bado anaipenda Tanzania. Mwenyezi Mungu Reginald bado ametukumbatia wa Tanzania. Tunaweza tukajiona kama vile tuko wenyewe, lakini hama kwa hakika bado nguvu ya Mwenyezi Mungu imetufunika. Katika jambo hili bado tutavuka tukiwa salama, kwa sababu tunamtumaini yule aliye juu, mwenye mamlaka, ambaye mamlaka yake huwezi ukalinganisha na mamlaka ya yeyote yule chini ya jua.
Naam, huu ni mmoja wa wosia wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli kwamba msimsahau Mungu. Anasema daima siku zote yakikushinda yapeleke kwa Mwenyezi Mungu, kabidhi kwa Mwenyezi Mungu, yeye atakulinda, yeye atakuweka salama wakati wote. Na ikiwa unachapa kazi kwa bidii na kujitoa kwa ajili ya wengine, basi Mwenyezi Mungu atabariki kile ambacho utakuwa unakifanya, na mwisho wa siku unaweza ukafaidika kwa kile ambacho kitakuwa kinafanyika. Hapa tunaingia katika maeneo ya Sabasaba na tunakutana na kundi kubwa la watu ambao wamezingira barabara, inabidi kufanya kujitoa zaidi kujaribu kuwapanga ili kuweza kupita hapa salama. Ni umati mkubwa wa watu ambao wanataka kuja kutoa heshima zao za mwisho kwa Dr. John Pombe Magufuli.
Ndugu yetu mmoja anaitwa Mushi ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mchafukoge kule Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, anasema kwamba hakika tuliletewa na Mungu, kwamba hakika Dr. John Pombe Magufuli tuliletewa na Mungu. Unaweza ukaona hapa ni njia panda ya kwenda Buswelu, njia panda ya kwenda Buswelu kuanzia hapa eneo la Sabasaba kuelekea Kiseke alafu Buswelu, moja kati ya eneo ambalo lilikuwa ni korofi sana, lakini Mwenyezi Mungu lakini Dr.
Sabasaba Kiseke, Buswelu, barabara kwa sawa kabisa.
John Pombe Magufuli ameibadilisha. Jiji la Mwanza, jiji la Mwanza linaomboleza. Jiji la Mwanza linaonyesha mapenzi ya dhati na Dr. John Pombe Magufuli. Ama kwa hakika jiji la Mwanza linaonyesha kwa namna gani rais huyu aligusa maisha yao. Jiji la Mwanza.
Kwa hakika wakina mama wanaomboleza, vijana wanaomboleza, wazee wanaomboleza na hali kadhalika watoto wanaomboleza. Umati huu mkubwa ambao tunaushuhudia katika jiji la Mwanza inaonyesha kwa namna gani Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa na mchango mkubwa sana kwa Watanzania. Ukiwa unampenda mtu utajitokeza tu kwa sababu ulikuwa unampenda. Wengi tungeambiwa kwamba tusimame katika mstari mmoja, waliokuwa nampenda Dr. John Pombe Magufuli, Reginald Ndesika, tungefika hata katika nchi zingine kutokana na urefu wa mstari ambao tungekuwa tumesimama.
Hakika Sam Mahela, ukiunga mstari mmoja wa watu tutafika mbali sana. Nachokiona mimi ni maelfu ya watu ambao huwezi kuwahesabu, ambao wamejipanga kando kando ya barabara na wengine wakisindikiza kwa kukimbia mdogo mdogo. Unaweza kuona pande zote mbili za barabara watu walivyokuwa wengi, wengine wametupa nguo zao barabarani ili mwili uweze kupita juu yake, na watu wana majonzi. Kama nilivyosema hapo awali, aligusa maisha ya watu kwa namna ya pekee sana, na ndio maana unaona watoto wadogo kabisa, vijana wako katika mchaka mchaka huu wakisindikiza mwili kuelekea katika uwanja wa ndege.
Tunaona pia helikopta za jeshi la polisi imehakikisha kwamba inaimarisha ulinzi. Ukiangalia upande mwingine kuna helikopta, lakini pia upande mwingine pia kuna helikopta nyingine pia inahakikisha kwamba ulinzi unaimarishwa, kama ambavyo jana tulizungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne Muliro, alihakikishia Watanzania kwamba leo simanzi ipo jijini Mwanza. Lakini licha kwamba tutaomboleza, licha kwamba tunalia, lakini bado usalama wa wananchi na mali zao ni swala ambalo linazingatiwa sana katika jiji la Mwanza, lakini katika mikoa mingine ambayo tukitoka Mwanza tuelekea katika mkoa wa Geita, ambapo huko ndipo sasa nyumbani alipozaliwa Dr. John Pombe Magufuli kule Chato. Na huko pia tutaonyesha namna ambavyo hali itakavyokuwa.
Naam, viongozi.
Na Reginald, tuko katika eneo la Pasiansi.
Naam, tuko katika eneo la Pasiansi Mahela, na kama viongozi wetu wa serikali ya mkoa walivyosisitiza hapo jana kwamba wananchi wajitahidi kuwa staarabu, watapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa marehemu Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli. Wafuate taratibu na mwongozo ambao umetolewa na viongozi wao ili kuweza kufanya shughuli hii iweze kwenda kwa amani na utulivu. Mnaweza kuona msafara mkubwa wa wananchi ambao wanasindikiza mwili, ni maelfu ya watu.
Na mkurugenzi anayehusika na mamlaka ya maji safi na maji taka katika jiji la Dar es Salaam, Mhandisi Luemeja, ambaye alifanya kazi kwa karibu sana na Dr. John Pombe Magufuli, yeye anasema ni kweli Rais Magufuli alikuja, ni kweli Rais Magufuli ameishi na sisi, na ni kweli sasa amenyamaza. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi, anasema Mhandisi Luemeja, Cyprian Luemeja, ambaye kwa hakika naye kutokana na juhudi na kutokana na namna ambavyo alikuwa akielekezwa na viongozi wake wa ngazi wa juu, alibadilisha jiji la Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba wanapata maji nyakati zote. Kila mtu anaomboleza, hata viongozi wengine nao wanaomboleza. Unaweza ukaona pale hata wakati ule kamati ya ulinzi na usalama, tuliona mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama General Venance Mabeyo, wakiwa kila mmoja anaonyesha nyuso ya huzuni. Ukimwangalia waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwa pale uwanja wa ndege, kila mmoja anaonekana kama amekata tamaa, lakini Mungu atatupa nguvu na subira na ujasiri wa kusonga mbele, kwa sababu tumempata mwanamama ambaye sasa atatuongoza na Timiza ndoto zote za Dr. John Pombe Magufuli. Hebu tusikilize namna ambavyo wanaimba jeshi jeshi.
Na Mahela, na sasa hivi tunakaribia wanafunzi wa sekondari ya Bwiru, shule ya wasichana ya Bwiru, wamefika hapa kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho.
Hao ni wanafunzi hao, ndio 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 za mwisho, ndio Bwiru Girls, shule ya wasichana ya Bwiru wamefika hapo kutoa heshima zao za mwisho.
Bwiru Girls. Naam. Na sasa tunakaribia eneo la mtaa wa Suleiman Nasoro ambako kuna nyumba ya marehemu Dr.
Ndio
John Pombe Magufuli, na bila shaka hapo tutasimama kwa muda kwa ajili ya wananchi wa pale kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa jirani yao.
ndio. Na mtazamaji, ni eneo ambalo sasa tumekaribia kabisa, eneo ambalo zamani Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiishi hapa akiwa waziri, na bado ni eneo lake. Kwa hivyo nasikia vilio vya watu hapa. Ni eneo la Pasiansi, vilio na majonzi vimetawala eneo la Pasiansi. Mtazamaji wa ZBC, mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, lakini pia wale wanaotazama kutoka nje ya Tanzania, ukiwa unatutazama kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, na wale wanaotutazama kutoka mataifa mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii, na wale wanaojiunga nasi kama televisheni wa shirika na mitandao ya kijamii. Tupo katika eneo la Pasiansi, lakini umati wa watu bado ni wengi sana. Watu wameanza kutoka na mwili wa Dr. John Pombe Magufuli kuanzia katika uwanja wa ndege wa Mwanza hapa, na msafara huu unaelekea katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania mkoa wa Mwanza SHIUMA, wao wanasema buriani Dr. John Pombe Magufuli, machinga namba moja. Machinga namba moja, hatutakusahau. Wao wamemtafsiri Dr. John Pombe Magufuli kwamba ni machinga namba moja kwa sababu alikuwa akitoa mchango mkubwa sana kwa machinga. Ama kwa hakika wa machinga wana kidonda kikubwa sana katika mioyo yao. Bila shaka hilo lazima tuliseme. Wamachinga Tanzania nzima wana majeraha makubwa sana. Wafanyabiashara wadogo wadogo wana majeraha makubwa sana. Vijana wana majeraha makubwa sana, kina mama, lakini hali kadhalika waandishi wa habari na viongozi mbalimbali. Kila mmoja wetu tukitazamana, tunaona kila mmoja anaomboleza ndani ya moyo wake, hata kama anafanya kazi, lakini anafanya kazi kwa mazingira yale ya kutiwa moyo na Mwenyezi Mungu ili kutumiza kusudi na kauli ya Dr. John Pombe Magufuli kwamba lazima tuchape kazi.
Naam, machinga, mama ntilie ni watu ambao wameguswa kwa namna pekee na msiba huu wa Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa kusema kwa hakika imewaumiza sana wafanya biashara wadogo kuondokewa na mtu kama huyu katika kipindi kama hiki.
Na tunafika karibu na Zebra, tumeambiwa karibu na eneo ambalo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiishi hapo akiwa waziri, na ni eneo ambalo pia watu wamejitokeza kwa wingi sana kuhakikisha kwamba basi wanaonyesha mapenzi yao ya dhati na Dr.
Naam.
John Pombe Magufuli. Reginald, vilio bado vimetawala. Na mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea, tunakaribia katika moja ya nyumba ambazo alikuwa akiishi Dr. John Pombe Magufuli akiwa waziri. Tutafika pale katika mtaa wa
Katika mtaa wa Suleiman Nasoro ambako aliishi kipindi akiwa waziri wa ujenzi. Na hapa kwa mujibu wa ratiba atasimama kwa dakika moja kutoa fursa kwa majirani zake kuweza kutoa heshima za mwisho kwa marehemu.
Jeshi bado limetaja neno jeshi limetaja tukiwa tunakaribia katika nyumba hiyo.
Naam, ni mita chache tu kutoka hapa ambako tutaweza kuona majirani zake ambao aliishi nao vizuri sana, na wanamuelezea yeye kama mtu ambaye alikuwa sio mtu wa kujikweza, ni mtu wa kawaida sana, aliishi maisha ya kawaida na aliwapenda sana majirani zake. Nilifika hapa siku chache zilizopita na waliweza kutoa shuhuda zao ni kwa namna gani waliishi na marehemu Dr. John Pombe Magufuli.
Jiji la Mwanza limezizima. Jiji la Mwanza linaomboleza. Jiji la Mwanza linaonyesha majonzi ya hali ya juu. Tumefika katika eneo hili ambalo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiishi hapo, na mbele ya geti kabisa wameweka kanga. Kuna kanga iko pale katika geti, Reginald Nesika, unaweza ukaona, tukawajulisha watazamaji wanaofuatilia, kanga iko pale.
Aliishi. Naam. Katika lango lile unaloona kanga imewekwa mlangoni ndiko alikoishi Dr.
Ndio, ndio.
John Pombe Magufuli katika miaka 2007 wakati akiwa waziri wa ujenzi. Tulifika hapa siku chache zilizopita, tulizungumza na majirani na walitoa ushuhuda.